Baraza la ardhi la kijiji, shughulikieni migogoro ya ardhi yote ya kijiji. Wananchi wowote wale wasije wakapata malalamiko tena kwamba fulani kaingilia, fulani kaingilia. Kwa hiyo baraza la ardhi ndio litakaoshughulika na masuala ya ardhi. Kama wewe unapishana mpaka na jirani yako, nenda ukaripoti kwenye baraza la ardhi. Hao ndio watakaoondoa mgogoro, sio serikali ya kijiji wala sio mahakama. Kuna baraza la ardhi, kuna mahakama ya ardhi. Watu wengine wanapokuwa wanashtakiana, saa zingine wanakimbia polisi kwamba fulani kaingilia mpaka wangu, fulani kaingilia mpaka wangu, wala wanakimbia mahakamani. Sasa tayari leo hapa mmeunda baraza la ardhi litashughulikia migogoro ya ardhi ya kijiji chenu ili tuweze kusonga mbele. Hatutaki mgogoro, lakini naomba niwaombe wale mliokuja kutuwezesha, tunaomba basi mfanye mchakato kwa haya mashamba yetu ambayo mmepitia pitia miradi mbalimbali, basi yapimwe mashamba yetu tupate hati, ili sisi tujivunie kwamba kweli tumekuwa. Mimi sijivunii kwa sababu shamba langu sina hati miliki. Ina maana nikipata hati miliki ina faida kwangu. Kwanza naweza nikauza ardhi yangu ninavyotaka mimi mwenyewe. Wapo watu wengine wanang'ang'ania tu ardhi yetu, mimi ni ardhi ya kwangu. Hata kama ukibahatisha nikapata dhahabu, utakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu una hati miliki ya ile shamba. Sio tu kusema kwamba mwanatoto yani li shamba yani tu imepitwa na wakati huo. Kama ni kuyagawana gawana, wewe miliki sehemu fulani, wewe miliki sehemu fulani. Kwa hiyo rais ana mtazamo mzuri zaidi, lakini kwa Watanzania wa sasa hivi ninawaambieni kwamba lazima twende na wakati, na nishukuru sana toka mimi niwe kiongozi na nimewahi kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki muda mrefu, sijawahi kupata ramani ya kijiji chenu kama hivi. Kwa hiyo ramani yenu inasomeka vizuri, ramani wameichora wataalamu, kijiji chote cha Ikunguigazi ndio hiki hapa. Kwa hiyo mnatambulika, na sisi mnatambulika vizuri zaidi. Hata kama ukiangalia ramani ya Ikunguigazi iko wapi, Nyikonga iko wapi, hii sehemu iko wapi, inatambulika. Lazima tuipongeze serikali kwa jitihada ambayo imeifanya. Na mimi naweza nikawa na usemi wa kusema kwamba hivi Samia alikuwa wapi? Angelikuja zamani, haya maswala tungekuwa tumeyamaliza zamani, tungelikuwa tunaishi kwa ubora zaidi. Samia amekuja kufungua fursa nzuri zaidi. Samia amekuja kutenda mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe kwenye hati miliki ambayo itakayokuja, hata kama ikihitaji chochote, ni bora ufanye, ni bora ufanye, ulipie iwe ardhi yako kamili. Ikunguigazi, Ikunguigazi oye! Kauli mbiu yenu Ikunguigazi mnasemaje? Ikunguigazi, lazima tuwe na maendeleo kwa kupanga ardhi. Lazima tuwe na maendeleo kwa kutumia mpango mzuri wa ardhi. Bila kutumia mpango mzuri wa ardhi hatuwezi tukapata maendeleo. Nizidi kuwapongeza sana na nizidi kuwashukuru sana. Muweni na ushirikiano mzuri ili hatimaye tufikie kwenye malengo yetu yanayokuja. Baada ya kusema hayo machache, nilikuwa Ibambula, mkutano tumemaliza vizuri zaidi. Nitakaa hapa kuwasikiliza.